Hi, how's it going, everybody? It's your boy Badruddin. I am a student, a university student in Turkey, and today I'll be doing the language challenge or polyglot. If you don't know what polyglot means, it basically means a person that can speak multiple languages. Poly means multiple and glot means a tongue. So polytongue means like multiple languages. So yeah, multiple mother tongues, you can say. If you guys like this video and this video does really well, I might do more videos. The last language video did really good, so I thought I'd do this video. Before we start, make sure you leave a like and subscribe. Also, don't forget to turn on the subtitles. I'll try to put them on. Without further ado, the first language is Somali. Iska warama, sidee tihiin? Magacaygu waa Badrudiin Cali Cusmaan. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan kusoo koray Soomaaliya. Horta marka ugu horeyso, markaa luqado kala duwan ku hadlaysid, ma ogi haddii ogtahay haddii kale, dabeecadaada wax yar way isbedeleysaa. Markaa aad ku hadlaysid luqad, laba luqad kala duwan markaa ku hadlaysid, dabeecadaada wax yar way isbedeleysaa. Haddii luqadda si fiican aa u kala taqaanid, aad si fiican uga hadli kartid. Aniga af Soomaali ku hadlayo, badanaa dabeecaddeeda waxaa waaye dad Soomaali inaan dhex joogo oo dad bulsho ah oo dad isku oo kala gooni gooni ahayn oo laisku imaado, hal saxan wax laga wada cuno, hal meel wax laga wada cabo. Waxaa ka wada hal meel laga cabo, laakiin hal koob maaha. Marka dabeecadaada markaa ku hadlaysid English iyo markaa Soomaali ku hadlaysid, markaa luqad kale ku hadlaysid, way kala duwanaanaysaa. Sababtoo ah markaa Soomaali ku hadlaysid, dabeecadaada waxay noqonaysaa adoo Soomaali joogo. Ani ahaan qaas ahaan sida ay tahay, adoo Soomaali joogo, dadka joogo Muqdisho, meeshay rabto, Hargeysa, meeshay rabto ahaato, bulshada ku dhex jiro, luqadaada hooyo, subaxdii dugsi adoo aadaysid, ka imaanaysid, dabeecadaada, environment fiican, meesha ugu, alxamdulilah, meeshaas ku koray, meesha ugu fiican adduunka aan ku kori karo. Dugsi aadaysaa, waa ka imaanaysaa, ilmo badanaa banaanka isla ciyaaraysiin, farxada isla qaadanaysiin. Jimcadii iyo khamiistii, wadamada kale sabti iyo axad waaye, laakiin jimca Soomaaliya jimca iyo khamiis waaye. Jimcadii iyo khamiistii badda aadi kartiin, waa kasoo laaban kartiin badda, maasha Allah, qurux. Xilligaa rabta aadaysiin, qorax mar walba, qabow ma jiro, dad dhan isku mid tihiin, isku hal luqad ku hadlaysiin. Marka yeah, wax ka fiican ma leh haddii Soomaaliya joogto. Haddii Soomaaliya aadan ku dhalan, Soomaaliya aad. Haddii Soomaaliya ku dhalatana, maasha Allah, waxyaalo badan oo dad heli karin aa heshay, alxamdulilah dheh. Han luqadana ha hilmaamin, luqadaada ha hilmaamin. Haddii meel kale aa aadid, qurbaa aa aadid, mar walba ilmahaaga sida adi hooyadaada ama aabahaaga ama waalidiintaada kugu soo dadaalin inay luqadda ku baraan, dhaqanka ku baraan, qur'aan ku baraan, dugsi ku geeyaan, adina sidaas ilmaha u dadaal, insha Allah. The next language is Arabic. السلام عليكم، اسمي بدر الدين. أنا أعرف عربي فصحى، درست بالمدرسة. أنا ما تكلمت عربي كثير، لكن أعرف أفهم جيد. كنت أعيش مع عمتي، عمتي تتكلم عربي، هي مغربي مش فصحى، لكن ليس عربي، عربي فصحى أفهم. كنت أعيش مع 3 4 سنة. وصوماليا كل شخص، مش كل شخص، تقريبا كل شخص يعرف عربي، يتكلم عربي، يقرأ ويكتب عربي. في المدرسة ندرس عربي. وأنا كنت وقت أطفالي كنت أشوف MBC 3. إذا تعرف MBC 3 جيد، إذا ما تعرف ما تعرف، لكن كنت أشوف كرتونات في MBC 3 جيد، كنت أشوف كل وقت. بعد المدرسة كنت أرجع للبيت، أجلس MBC 3، أشوف ساعة، ساعة، 10 ساعة. أيام العطلة كنت أشوف كل وقت كذا. عرفت عربي. والمدرسة لازم تعرف عربي، نقرأ قرآن ونعلم ترجمة للقرآن. بل في المدرسة الصومالي في اثنين لغة، ثلاثة لغة، ندرس عربي وصومالي وإنجليش، لكن إنجليش شوية، لكن ندرس عربي وصومالي mainly. الآن ما أعرف جيد، كنت أعرف، كنت أتكلم جيد جيد. كنت ما أعيش مع عمتي قبل 5 سنوات كذا، ما تكلمت كثير كذا. بتفهم أنا لا، ما أعرف جيد، أعرف لكن ما ممكن أتكلم جيد، أفهم 100%، لكن yeah.
كذا عرفت عربي. كل شخص في Somali، مش كل شخص، كثيرا، أكثر الأشخاص، أكثر الناس يعرفون عربي في الصومال. ندرس في المدرسة كذا نعرف. إذا أنت مسلم جيد تعرف عربي، مش صعب، سهل جدا جدا. أحسن تعرف عربي، ممكن تفهم القرآن كذا. أعرف مش نفس عربي قرآن وعربي فصحى، مش نفس عربي، نفس الشيء، لكن أحسن إذا تعرف عربي، كل شيء بيكون سهل. The third language is Kiswahili. Habari yenu. Anasema nini? Habari, habari, habari. Sorry, video ilikatika. Anyways, acha tu niseme bu days nilianza kumix Kiswahili na Turkish. Ama wallahi Kenya napenda sana chakula, ugali na maharagwe na sukuma wiki na chapati. Napenda chakula yao, napenda culture yao. Nasema culture na mix Kiswahili na English. Ukienda Kenya, wacha tu niseme kitu. Ukienda Kenya lazima ujue tu English. Kama ujui Kiswahili ni sawa, ujue tu English, kwani kila kitu anaweza elewa Kiswahili, kila kitu anaweza elewa English, na haujui Kiswahili unaweza ongea English vizuri sana. Kila mtu anaweza elewa, kila mtu, mtoto, wezi, kila mtu anaweza elewa English. Na chakula yao ni nzuri sana. Ukienda huko kula maharago ve chapati na waru. Usielewe kukatakata katakata hiyo maharago, niseme nini, katakata hiyo maharago, ekle, nasema ekle bu Türkçe. Nilianza kumix Turkish na Kiswahili na add waru na sukuma, usielewa nini. Kama wewe ni Somali usielewe ku add banana. Nilisahau banana nini. Wala naweza elewa vizuri sana, naweza elewa Kiswahili vizuri sana. Ama kama usiniongee one year nitasahau kuongea, siwezi sahau kuelewa, nasahau tu kuongea. Ama ukirudi Kenya saizi, ukikaa tu huko one week, naweza ongea vizuri sana. Ama bu hivyo Kenya çok seviyor. Çok seviyorum. See, I'm mixing up, bro. I can't keep my four brains in one place. Niseme tu nini, wallahi haina kitu kwa akili yangu saa hizi. Ama niseme tu napenda Kenya, napenda Kiswahili, naweza ongea, naweza elewa vizuri, lakini kuongea nilisahau tu kidogo. Hivyo tuende kwa next language. The fourth language is Arabic, Kiswahili. Wait, what? Somali, English, and the fourth language is I'll put English last, but let's just say Turkish. Merhaba, benim adım Badreddin. Ben Türkiye'de bir yıl önce geldim ama Türkçe öğrenmedim. Çünkü ben İstanbul'da kalıyorum annem beraber. Annem 2 ay önce öldü. Oldum. Bu video. Bu video. Annem 2 ay önce öldü ve bu zaman ben Türkçe ciddi öğretmek başladım. Şimdi Türkçe öğreniyorum ama Türkçe çok kolay dil. Türkçe insanlar çok iyi ve yemekler çok güzel. Ben lahmacun çok seviyorum ama Türkiye'de birinci zaman geldim. Dürüm çok sevdim. Dürüm çok sevdim ama çok dürüm yemeğin sonra şimdi sevmiyorum. Şimdi normal ama çok sevmiyorum. Normal. Peki ne dedi? Ben inşallah bir yıl sonra bu video gibi yapacağım ve bu zaman Türkçe çok iyi konuşacağım inşallah. Ama şimdi ben Türkiye'de yaşıyorum. Üniversite burada okuyorum. Bölüm şu anda bilmiyorum ama Türkçe dil öğretmek sonra bölüm başlıyorum ama o bölüm şimdi şu anda bilmiyorum. Yazılım mümkün. İnşallah Türkiye'de 5-6 kadar yıl burada yaşamak istiyorum. Çok bir güzel ülke. Şimdi ne dediğimi bilmiyorum ama inşallah başka videolar plan edeceğim. Peki. And the fifth and the last language is English.
Which is so far has been my most used language for no reason. I mean, I used to live in Somalia and I used to live in Kenya. I actually used to use more English in Kenya than I used to talk in Kiswahili. If I would have talked in English in Kiswahili, I mean, my Kiswahili would have been much better. To be honest, I don't really know why my English is better than the other four. I don't think it's better than Somali. My Somali is my native language. So the reason I think English is better than the other three languages except Somali is because I consume a lot of content. Also, the reason I didn't really talk a lot in the previous languages is I didn't have a story or something to tell written down. I was kind of like freestyling. I was coming up with what to say while talking in different languages at the same time. That's why I was mixing up English, Kiswahili, and Arabic and Somali in the same sentence. But yeah, let's talk about the future of this channel. Let's just, while we talk about English. I didn't plan this channel to be a language channel. This is more of a diary, like a digital diary. This channel is going to be more of a lifestyle, culture, and yeah, how to improve yourself, something like that. This will be a journey. I'll be posting more Somali related videos, and I'll keep doing these language videos once in a while, because I am learning new languages. So I'm learning Turkish now. My main focus is Turkish, so I might do more Turkish language related videos, let's just say. If you're new to this channel, expect a student lifestyle. This channel is basically a digital diary for a university student in Turkey, a Somali university student in Turkey. If you feel relatable to my channel, please make sure you leave a like and subscribe. It will really help a lot. But yeah, I don't want to bore you guys, so I'll just end the video here. Make sure you leave a like and subscribe. Till then, see you guys in the next video. Bye.